Ni dhambi ya baba yake, ni dhambi ya mama yake, au ni dhambi zake mwenyewe? Yesu akasema siyo dhambi ya baba yake, siyo dhambi ya mama yake, siyo dhambi zake mwenyewe, bali ni ili utukufu wa Mungu uonekane. Haleluya! Katika magumu uliyopitia wewe, katika maisha unayopitia, si dhambi zako, si dhambi ya baba yako, si dhambi ya mama yako, lakini ni ili utukufu wa Mungu uonekane kwa maadui. Wachawi hawatajua wala hawatatambua kwamba Mungu yuko na bado wewe haujapitia shida.
Mm.
Ndiyo maana yale magonjwa unaoumwa mpaka leo haitakuua ni kwa sababu utukufu wa Mungu uonekane.
Yes.
Kuna wengine wakigonjwa kama wewe wanakufa.
Mm.
Kwa nini wewe haujakufa mpaka leo? Biblia inasema kulikuwa na mwanamke mmoja katika andiko ya Marko sura 5 mistari yake 25. Haleluya. Biblia inasema huyu mwanamke alikuwa anatokwa na damu miaka 12. Na alipokuwa anatokwa na damu, Biblia inasema alikuwa anatengwa nje ya mji. Lakini kisheria ni kwamba mwanamke mwenye kutokwa na damu, jambo la kwanza Kiyahudi, haruhusiwi kukaa katikati ya watu. Na jambo la pili, mwanamke anayetokwa na damu haruhusiwi kumgusa nabii. Haleluya.
Amen.
Lakini cha ajabu ni kwamba huyu mwanamke akasema, ingawaji sheria inakataa mtu mwenye kutokwa na damu hata ingia katikati ya watu, mtu mwenye kutokwa na damu haruhusiwi kumgusa kuhani, lakini kwa sababu ya hii matatizo nimechoka nayo, ninakubali kwenda kinyume na sheria. Haleluya. Huyu mwanamke mwenye kutokwa na damu akakubali kwenda kinyume na sheria.
Amen.
Biblia inasema alipoenda, imani yake ilimwambia, nikigusa pindo la Yesu nitapata kupona. Alafu huyu mwanamke akajipenyeza penyeza katikati ya watu. Sababu ya kwanza, akutamani mgogoro na mtu yeyote, kwa sababu angehitaji unipishe, ni kwamba huyu mwingine angemwambia sitakupisha, angeanza vita na kabla hajafika kwa Yesu. Alafu ilimbidi ajipenyeze penyeze, atafute njia ili amfikie Yesu. Acha nitabirie mtu mmoja jioni ya leo, namna ulivyoamua kuja katika mkutano huu, hautarudia na kisima cha damu, lakini kwa jioni ya leo Bwana atakausha kisima cha damu yako, atakausha kisima cha magumu yako, atakausha matatizo yako, atakausha magonjwa yako, atakausha kila uchawi uliokusimamia.
Yes. Yes. Amina. Yes.